Saa 3:30 ambayo ile tumeahidiana kabisa kwamba tutakuwa na wageni hapa kutoka ZOI, na bila shaka basi inawezekana kwa wewe ambaye unafuatilia Spice FM Radio kila siku, kila wakati, inawezekana unawafahamu kwa uzuri kabisa, kwa sababu kuna ujumbe wao mwingi sana ambao tunaucheza hapa, lakini pia ni watu ambao wenyeji pia kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea. Na msemo unasema kizuri kula na mwenzio. Uzuri kwamba ZOI bwana hawana ubinafsi juu ya hilo, kizuri wanakula na wenzao. Wameshafika kwenye jengo hili na bila shaka basi tutaanza kupiga nao mastori kama ilivyo kawaida, na ingawa kama kuna watu wanafahamu vizuri sana ZOI, lakini pia tutaanzia hapo hapo kwa yule ambaye na hii ni faida kwa yule ambaye ndo kwanza basi anaisikia ZOI ama ndo kwanza anafungua radio. Mradi basi aweze kupata angalau ABCD kuweza kufahamu ZOI ni nini. Na wengine wanasikia tu kwamba ni kituo cha lugha na nini, lakini kiundani zaidi hawezi kufahamu. Mimi niwaambie karibuni sana kwenye jengo la Spice FM Radio. Tafadhali.
Asante sana ndugu yangu Kasba. Assalamu alaikum Zanzibar na pia wale ambao wako nje ya Zanzibar. I am known as Mr. Kasim Suleiman, the ZOI Director.
Okay.
Jina langu ni Kasim Suleiman, ni mkurugenzi wa ZOI na imesajiliwa na idara ya elimu mbadala kwa usajili namba PTCU mkwaju 2017 mkwaju 001. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ni rasmi na inatambulika, masuala ya kodi nini yote yako sawa kama kawaida. Nadhani TRA wenyewe anasikia hapa.
Asante sana. Asante kwanza kwa kunikaribisha. Kwa jina naitwa Yusuf Charles Mranda. Ni mwanafunzi kutoka ZOI.
Okay.
Mimi ZOI kama ZOI nilifahamu nikiwa kwenye kazi zangu tu.
Aha.
Kipindi cha asubuhi kwenye breakfast pale wakati nilikuwa nasikiliza kwa sababu Radio Spice mimi ni mpenzi wangu. Nilikuwa nasikiliza kila muda. Sasa siku moja ndo nikasikia inatangazwa kama hivi kuna interview ya asubuhi. Nikajiuliza vipi hapa? Mbona kama ile inayozungumziwa linanigusa kwenye maisha yangu?
Okay.
Lakini sasa nikajua kwamba vipi nitawezaje kukiongea Kiingereza na wakati hata shuleni sijafika.
Aha.
Kasema ngoja maajabu nikakute ZOI.
Okay.
Nimekuja kufika ZOI pale nilivyowafahamisha kwamba mimi sijui kusoma, kuandika nafahamu, lakini ndo hivyo bado nina uoga kutetemeka. Ukinipa peni nitatetemeka kuandika. Nilichokikusudia nimekusudia niandike M, naweza nikaandika W. Kwa sishangae.
Okay.
Lakini kwenye simu naandika fresh kwa sababu ziko button zimewekwa maalum. Ukibonyeza mara moja kitu kinakuja. Nilipowafahamisha wakasema usiwe na shaka, kikubwa tu ni wewe kuwa tayari. ZOI tunahitaji mwanafunzi aliyekuwa tayari na serious.
Okay.
Nikasema hilo jambo kwangu sio shida kwa sababu mimi mwenyewe nina connection sana kubwa na maisha yangu. Unajua kuna kauli moja inasema kwamba kuzaliwa maskini si kosa lako.
Okay.
Kosa lako ni kufa maskini. Hilo ndo nikalizingatia. Nilichokifanya pale nikajaza fresh nikaanza kusoma. Mimi kwa mara kwanza kutokana na uwezo wangu nilipia miezi mitatu kama wao ratiba zao zilivyo, lakini kama una ratiba nyingine pia unaweza ukafika ofisini ZOI unawaelezea, wanapokea design yoyote, maelezo yoyote, yani ni walezi.
Okay. Kutokana na hali yako.
Primero, hola chicos, hola chicas. No quiero saber qué pasó ayer. I don't want to know what happened yesterday, pero quiero saber qué pasó hoy y ahora. But I want to know what happened today and now. Namaanisha kwamba sitaki kujua ambacho kimetokea jana kwa sababu jana ni jana na leo ni leo. Sawa. Lakini pia niseme kwamba mwanzoni nilifikiri kwamba ni rahisi, sawa, kuona walimu ama viongozi wa pale ZOI wanafundisha lugha fulani na fulani, kwa sababu kama mwalimu kustand mbele alafu ukawa unasomesha pengine kama hivyo lugha ya kigeni inakuwa kidogo ipo very difficult. Waspanyola tunasema muy difícil, sawa. Kwa hiyo la kwanza nilianza kama mwanafunzi, nilipitia lugha ya English, Kiingereza international language, lakini después after that nikafuata lugha ya Kijerumani, after that nikafuata lugha ya Kispanyola.
Okay.
Baada ya miaka kadhaa kuisoma, walimu sijui walivutiwa na nini, hilo la kwanza, kwa sababu ZOI kama ZOI we know kwamba ni kituo ambacho kikubwa na kama tulivyosema mwanzo kinajulikana na serikali na sehemu tofauti tofauti za serikali, kwamba hata ikifikia hatua kwamba msimamizi kutoka serikalini akawa estamos juntos na sisi kuwa pamoja na sisi hapa, basi jua kwamba hilo jambo sio la mchezo mchezo. Kwa.
Kwa hiyo sijui viongozi wa ZOI walivutiwa na nini kutoka kwangu, lakini kikubwa kwamba niliamua kutokana na kipaji changu, lakini pia kwamba na able ile nafasi, na iweze ile nafasi kuwa. So la kwanza niseme kwanza, kusomesha lugha ya kigeni sio kitu rahisi, na haswa kwa lugha ya Kispanyola alafu kwenye jenda ya kike.
Okay.
Sawa, kwa sababu kwanza kuna changamoto mbalimbali unaweza ukasema unazipitia. Ila nini nifanye? Unajua wewe mwenyewe kama wewe mwalimu unatumia technique gani, nini nifanye ili niweze kupambana na hicho kitu. Lakini pia kwenye jambo ambalo la kusema labda kwenye fedha, unaweza ukasema labda kutokana na hicho kituo ni kikubwa, labda kujulikana na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu sisi tunajulikana Zanzibar na nje ya Zanzibar.
Okay.
Sasa kutokana labda na kituo kikubwa, labda huenda chaji yao itakuwa ni kubwa. Mimi niseme labda kama hivyo walivyosema wenzangu pale, ni kama unachangia tu ada ya umeme, hayo mengine yote yanofuata ni bure.
Okay.
So mimi nahisi kwamba kwenye jambo kama hili nakuwa ni mwenyewe binafsi kujitolea. Kama ninavyojua kwamba mimi najua lugha tatu na ni ajabu sana, ni kijana mdogo sana. Shehe, mimi nina umri wa miaka 21, Espanyola tunasema tengo 21 años, na miaka 21 tu.
Hongera. Hongera sana, hongera.
Sawa eh? Sasa lugha tatu hapa zimelala, lakini ukiachana na lugha tatu kuna nyingine nayo pia tunataka kujifunza ambayo ni Ruso, Kirusi.
Lugha tatu zimelala. Okay.
Kila ninavyokwenda naona bado sijafika pale ninapopataka. Shawishi, motivation inanipa kwa nguvu sana. Kwa hiyo kile ambacho unachokitoa pale sio kwamba labda unatoa ili kwa kuipa faida ZOI, hapana. Wewe pale unachangia ili na wewe tukupe chochote kitu.
Okay.
Kama tunavyojua, kama sidanganyi, kwa asilimia kubwa sana Zanzibar tupo katika section ya utalii. Na ukiangalia kwamba walio wengi katika section ya utalii ni wanaume, tunafikiri hilo. Lakini niwaambie jambo ambalo linapendeza na katika sekta ya utalii, kitu ambacho kinachotakiwa kwa sasa ama kinachovutia kwa sasa, kumuona mwanamke yupo katika sekta ya utalii, sekta yote ile, amini kipengele chochote kile. Alafu unamkuta kijana kama mimi kadogo tu hivi. Unaulizwa una kazi gani, unasema mimi guide. Wow. Una lugha ngapi? Na lugha tatu ama nne. Wow. Kuna kazi gani nyingine zaidi ya hii? Nasomesha lugha fulani. Muy, muy, muy interesante. Inavutia sana zaidi ya sana.
Okay.
Lakini hata hivyo niseme kwamba pale ZOI ukiachana na kwamba tunafundishana labda mambo ya lugha na nini, unakuta pale mwanafunzi anakuja hana kitu, nada, nothing. Sawa? Unakuta kwamba unamkuta mwanafunzi ana confidence ya kutosha. Unajua hauwezi kusema kwamba mimi niko tayari alafu wewe mwenyewe kabisa haupo tayari. Yaani unasema kwamba mdomoni kabisa nipo tayari lakini haupo tayari. Ni sawa sawa na kumwambia mtu te quiero mdomoni lakini moyoni kabisa hayupo.
Okay.
Nakupenda alafu moyoni kabisa hayupo. Sasa labda kwenye hili nisaidie kitu kimoja. Wewe kama wewe, kabla haujaingia kwenye masala haya ya lugha, la kwanza labda la kukushauri ni kwamba kaa na ufikiri wewe ni nani.
Okay.
Lakini la pili, kaa na ufikiri kile unachokifanya, je, kina manufaa gani uko mbeleni na kwa sasa. Lakini pia angalia tegemezi, ni nani na nani amenielemea upande wa kushoto na wa kulia. Mimi nafikiri ukishawaza hayo tu na kuwa wewe tayari unajitambua wewe ni nani, basi unaweza kufanya kila kitu.
Okay.
Yes.
Lakini ukweli ni kwamba kuna mafunzo mengine ambayo yanatolewa pia kwa ajili ya wajasiriamali, kwa wale ambao wanapenda kuwa makeup artist, wapambaji wa mastage na watu, mabwana harusi, mabibi harusi, lakini pia wanaotaka kujifunza kuhusu tour operation katika kipengele cha guiding, cha kutembeza watalii kwa maana ya tour guiding. Lakini pia inafundisha, ZOI pia inafundisha kipengele ambacho kinapatikana katika hotels kwa maana ya hotel management kwenye hizi position mbili. Kuna housekeeping, ZOI inafundisha pia masuala ya usafishaji na kupamba vyumba, lakini pia inafundisha kuhusu front offices operations, yani front desk kwa maana ya mapokezi au reception.
Okay.
Pia ZOI inafundisha na ukihitimu unapewa cheti, unakwenda kuajiriwa, yani huna haja ya kuulizwa mengine.
Reception. Cheti.
Now we are very proud of that, kwa sababu mtu akija pale unajifunza lugha. Zanzibar inategemea utalii kwa 25%, asilimia 25 ya backbone ya uchumi wa Zanzibar hivi sasa ni utalii, na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi anasisitiza. Lakini utalii unapatikana kwenye maji, unapatikana kwenye anga, unapatikana mijini, unapatikana mwituni, unapatikana kila pahali. Tunapozungumzia blue economy tunazungumzia mambo mengi sana, kwa sababu hata masuala ya fun fishing, masuala ya diving, masuala ya snorkeling, masuala ya iceless tours na vitu kaa hizo, kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo ukijua lugha tayari Zanzibar una opportunity ya kuwa mtu fulani ambaye anafaa kuajiriwa, unakuwa mtu fulani ambaye unaweza kuwa employable.
Unaweza kuajiriwa na unaweza kujiajiri pia. Ukishakuwa tour guide na kitambulisho chako, maanake wewe ukijua lugha lazima utaletewa wageni. Unaweza kuwa na ofisi mwenyewe ukawa tour operator. Lakini unaweza kufanya kazi hotelini ukawa sehemu ya hotel management katika front office desk, ukawa receptionist au receptionist au receptionist ukatoa huduma pale, lakini pia unaweza kuwa housekeeper ukawa ni mtu wa kushughulikia vyumba, na watu wengi wanapenda hizi nafasi. Lakini kwa wachoraji wa piko, hina, mapishi na upambaji pia fursa wanayo. Hajaachwa mtu, nimekwambia hii safina ya Nabii Nuhu, kila kiumbe kitakachotaka kuishi ruksa kuingia pale, na hakuna vigezo vigumu eh? Hata kama hujui kusoma na kuandika. Kuna darasa la watu wazima na wanatengwa peke yao kama wanataka kujua kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili, wanafundishwa pia. Lakini kwa wale wanafunzi ambao wanataka kujiendeleza kimasomo, ambao wamedisqualify, hawakupata alama za kutosha kuendelea, pale kuna elimu ya sekondari ya muda mfupi inaitwa qualifying test au QT kwa kifupi. Yani kama hukufanikiwa kupata alama za kutosha zile credential, unakuja ZOI, unakuja kuzikamilisha pale kwa muda mfupi. Miaka 2 unasoma kwa mwaka mmoja. Unapata elimu ya miaka 2 ndani ya mwaka mmoja.
Moja.
Ni short courses ambazo unakabidhiwa package nzima. Ukiondoka hapo sio wewe tena. Unaruhusiwa kuingia popote, unaenda zako universities, unarudi huko wewe ni fulani ambaye unataka kuwa, kuweza kuachieve na kufikia kwenye goals ambazo umeziweka. Lakini pia ukiachilia mbali hilo, hakuna masharti magumu. Yani wewe popote ulipo na vyovyote ulivyo, so long as una akili timamu na unataka, milango ya ZOI iko wazi saa 24, wala hakuna maswali magumu ya kukutia haya, kwa sababu hatuulizi watu, tunauliza uko tayari, unataka, karibu.
ZOI tunapatikana Amani Headquarter mkabala na Amaan Stadium, lakini vile vile Amani Fresh. Na ofisi zetu zinakuwa wazi kila siku, hata Jumamosi na Jumapili ofisi ziko wazi. Na madarasa yetu kuna asubuhi, kuna mchana, kuna jioni, kuna usiku, unachagua muda unaotaka. Kuhusiana na wanaojifunza, kuna madarasa ya watoto kando, yapo ya vijana kando na watu wazima kando. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0672 70 53 53. Nitairudia hiyo. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0672 70 53 53. Na nambari nyingine ya mawasiliano ni 0776 33 00 28. Nitairudia nambari nyingine ya mawasiliano ni 0776 33 00 28. Na nyingine ya mawasiliano kama umezikosa zote mbili, nambari nyingine ya mawasiliano ni 0779 03 03 81. Nitairudia nyingine ni 0779 03 03 81. Kuna baadhi ya watu kesi zao ni kuongea na mkurugenzi moja kwa moja. Kuna baadhi ya watu kesi zao ni kuongea na mkurugenzi moja kwa moja. Kwa nitataja namba za mkurugenzi.
Okay.
Ikiwa unataka kuwasiliana na mkurugenzi moja kwa moja, nambari ya simu ni 0772 62 02 99. Nambari ya mkurugenzi ambaye ni mimi Kasim Suleiman ni 0772 62 02 99. Kwa hiyo nadhani maelezo ni yao, kikubwa ni kuweza kufika ZOI na kupata maelezo mingi na kule chochote wanachokitaka. Tupo kwa ajili yao. Mimi nadhani kwa leo niishie hapa.
Bwana, tumekamilisha namna hiyo. Mimi nashukuru sana na natakie kila laheri na safari njema pia.